Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema Bwana Yesu, kwa damu yako ninaomba unihurumie kwa ajili ya mambo mengi niliyotenda bila kujua, ninaomba unisamehe kwa damu yako. Bila shaka nilifanya biashara. Sema njoo! Sema njoo! Sema njoo! Sema njoo! Walioko mashimoni, walio chini ya uvungu, walio juu ya dari, walio mitoni, walio mashambani, walio mapolini, walio nyikani, walio juu ya dari, walio ndani ya mabasi, walio bungeni, walio mahakamani, walio kwenye mibuyu, walio mtoni, walio Zanzibar, walio Tanga, walio Bagamoyo, walio Kilwa, walio Nyika. Njoo! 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 Huyo anakuja, kamata huyo, huyo, kamata huyo, kamata huyo, njoo! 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 Kwa jina la Yesu. Walio mashimoni njoo, huyo, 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 huyo.
Wako katika bonde, wametoka mashimoni na kwa wafu, lakini
Piga kelele kwa Yesu. Njoo! Njoo! Pisheni huyo, njoo! Njoo! Hebu sema wapigwe. Ulikuwa wapi?
Kwenda.
Wapi?
Kwenda.
Bibi mzaa baba ndiye aliyekuchukua Msukule.
Ndiyo.
Wewe ulikaa kule miaka mingapi?
Miaka 12.
Miaka 12. Anga na nyie jamani. Na wafungwa watu wote wa Kristo kwa Waislamu waliofungwa na magonjwa, magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, presha ya kutengeneza, magonjwa wakati wa siku, utasa, balaa, hasara za biashara na laana za aina mbalimbali, na ziteketeza kwa jina la Yesu. Kwa wanawake, wachawi vijana, wachawi waliokaa makaburini, na kuanzia sasa namuona mtu mmoja ila makosa kapa, naona kwa macho rohoni mtu mmoja unaishi lakini umeshakufa, unaishi lakini umeshakufa, umezikwa lakini unaishi. Magonjwa ya kutengeneza, balaa ya kutengeneza, kansa ya kutengeneza, kansa ya kijini, magonjwa ya kijini. Umezaliwa mguu mfupi mfupi kabisa, lakini leo imekuwaje?
Yes. Yes. Nilikuwa naombewa, nikawa naambia Mungu sitaki kudondoka, lakini nikawa nakosa.
Hebu twende, hebu tembea tuone. Ehe, kachap kachap, kujo huyo huyo. Sasa unasema tembea, sasa unatembea.
Eh, natembea.
Hebu twende, hebu mpishe, twende, huyo huyo huyo. Mavi kwa mdomo.
Maana ya neno hilo ni kama hivi, kwamba wewe umeumbwa na Mungu na uso wa kung'aa, alafu wachawi wanachukua nyota ya uso wako, halafu wanakufunika na uso mwingine ambao sio wa kwako. Kwa hiyo yule mtu anayependa watu wa aina yako, anapokodoa mimacho yake kukutafuta hakuoni wewe, kwa sababu wewe umefunikwa na kingine. Wewe Mungu amekuumba uso wako wa aina fulani. Every beauty attracts certain type of people. Kila aina ya urembo unavutia watu wa aina fulani. Sasa kawaida shetani, wale watu wanatumia nyota za watu, wanachukua nyota ya uso wa mtu. Wakichukua nyota ya uso wa mtu, tayari uso wako wewe unatumika na watu mahali. Labda kuna watu hawajajua kwa nini mtu anatumia uso wa mtu. Ukisoma kwenye Biblia, watu wa Mungu walipokwenda kumuona mtu walisema maneno haya, ninaomba Bwana uso wako uende pamoja na mimi. Ina maana kuna uso wa Mungu unaweza kwenda pamoja na wewe, lakini pia kuna uso wa adui unaweza kuvishwa. Unapokwenda kwa watu unakosa kibali. Unakuwa na watu wanaokuahidi vitu, lakini siku unapokwenda kuwaona wanabadilisha, maana hawakuoni yule waliokuahidi, wanamuona mtu mwingine. Ni kwa sababu uso wa Mungu unaweza kwenda pamoja na mtu, na mtu anaweza akavishwa uso wa adui ukaenda pamoja naye. Kwa hiyo kuna mtu mwingine nyota yake ya uso imeondolewa, alafu amevishwa uso ambao sio wa kwake. Unapokwenda kwa watu wakikuona, kile kibali ulichokuwa nacho tangu mwanzo hakipo tena. Kwa hiyo huyo mtu anaanza kupata magonjwa, kisukari, BP, kwa sababu you suffer disappointment. You are not who you are created by God to be, but you are something else that the devil has covered you and made you to be. Umekuwa mwingine. Lakini kuna mwingine ambaye tumbo lake kwa asili lina nyota ya kuzaa watoto viongozi. Huyu mtu vita yake ni kwenye eneo la uzazi. Kwenye eneo la kuzaa watoto una vita ya ajabu. Unatamani uzae watoto 5, 6, 7, lakini umezaa wawili tu au watatu tu au mmoja tu au huna kabisa, na vita imetokea ya ajabu. This means kwamba wewe vita yako ni kwenye kuzaa watoto. Mwingine nyota yake iko kwenye ndoa, kwamba wewe maisha yako umepangwa kwamba ukioana na mtu fulani, kuna mtu anafiti kwenye akili iliyopungua kichwani mwako. Kuna akili fulani ambayo wewe unayo, lakini akili yako haijakamilika mpaka umpate dada wa aina fulani au kaka wa aina fulani ili akili yako ikae vizuri, utulie. Sasa tatizo lako wewe ni kwamba umefunikwa ili yule kaka usikutane naye kabisa, yule dada usikutane naye kabisa, nyota yako ya ndoa haipo. Kwa hiyo matokeo yake unaona unapungukiwa kitu. There's an emptiness in your life. There's something you are missing. There's a gap in your life that need to be filled by someone who is not to be found anywhere, because you are not who you are supposed to look like. Yaani wewe ni kitu kingine kabisa. Lakini ndani yako unahisi kwamba kuna tatizo, mimi kwa kweli sio kawaida. Lakini umekuwa ukijiuliza ni tatizo gani? Si kawaida. Lakini kumbe kuna mtu fulani ofisini kwako. Unajua mchawi anaweza kuwa baba mzazi au mama mzazi. Anachukua nyota yako ya uso akachezee ngoma. Kwenye uchawi kule kuna wachawi wenye nyuso fulani wanavutia sana wachawi wenzako. Sasa mama yako mzazi anachukua uso wako ili akachezee ngoma kwenye uchawi, ashinde kwenye uchawi. Kuna wengine tumbo halipo, kuna wengine masikio hayapo, kuna wengine mikono haipo. Kila unapofanya kitu unaishia kwenye madeni. Unaanza biashara unaishia kwenye kukopesha na kutokulipwa. Kumbe ile nyota yako ya biashara inatumika na mtu mahali. Lakini unahisi ndani ya moyo wako, mimi jamani siko sawa, liko jambo ambalo haliko sawa. Na kwa desturi watu wanaochukua nyota ya mtu ni wale watu wa karibu na nyumbani kwako. Anaweza kuwa ni kaka yako, anaweza kuwa ni dada yako, anaweza kuwa ni baba yako anayetaka fedha za haraka haraka. Lakini yote haya ni uchawi. Kwa mfano, unaona mtu anakata viungo vya arubino ili awe tajiri. Hebu jaribu kujiuliza, anakata viungo vya arubino ili awe tajiri. Kwana kidole cha arubino eti akikipata awe tajiri. Hebu jaribu kujiuliza, mbona arubino mwenyewe ni arubino tangu tumboni mpaka mdomoni na yeye mwenyewe hana hela? Mbona yeye mwenyewe ni arubino hana hela? Ni uchawi wa kishetani. Na wale watu wanaofanya hayo ni mambo ya kichawi, na mwisho wake unafika. Wapende wasipende, walie wasilie, ni ushirikina ambao lazima ushinde kwa jina la Yesu. Lakini sasa kinachotokea ni kwamba huyo mtu ambaye nyota yake imechukuliwa atakuwa na matatizo kwenye maisha yake. Tatizo la kwanza, tatizo la pili, tatizo la tatu, tatizo la nne, tatizo la tano. Na matatizo hayo atayazungusha Tanzania yote na hakuna mtu anayemwelewa. Mpaka siku atakaposema sio tu kwenda kanisani ukaombewe, ni kuamua kupata mafundisho yenye kujua nyota yangu haipo, inatumiwa na mtu mahali, na ufanye vita ya kurudisha nyota yako. Sasa kule kusema tu nimehudhuria kanisani misa ya kwanza haiwezi kusaidia. Kule kusema tu nimewekewa mkono na mchungaji haiwezi kusaidia. Lazima ufanye zaidi ya hapo, kwamba ujue kwamba nyota yangu inatumika na mtu mahali. Sina fedha, kuna mtu anatengeneza pesa kwa kutumia nyota yangu. Sina ajira, kuna mtu ametengeneza ajira kwa kutumia nyota yangu. Sina watoto, kuna mtu amezaa watoto kwa kutumia nyota yangu. Sina safari, kuna mtu anasafiri kwa kutumia nyota yangu. Sipendwi, kuna mtu anapendwa kwa kutumia nyota yangu. Ukijua hivyo ndio unaanza kumshambulia na kumwambia rudisha nyota yangu, rudisha nyota yangu. Nataka nyota za uso, nataka nyota za akili, nataka nyota za moyo, nataka nyota za mikono, nataka nyota za macho, nataka nyota za uso, nataka nyota za biashara. Sinatakiwa kwa jina la Yesu. Na hiki ndicho peke yake tunaweza kufanya, kwamba lazima mtu atumie nyota yake.
Nyota yake ipo kanisani. Ipo kanisani. Yes.
Kanisani wapi?
Akivule.
Kivule. Kwenye kanisa gani huko?
Omega.
Kanisa inaitwa Omega. Omega inaitwa Omega. Lina nyota za watu. Inawezekana kabisa. Usije ukadanganya duniani, unaweza ukamwona mtu anaonekana kama mtu wa Mungu kwa nje, lakini si mtu wa Mungu. Ndio maana unaweza ukamwona mtu wa Mungu anapinga wenzake, anatukana wenzake, anadharau wenzake.
Anavuta, mwimbaji anavuta.
Kwa hiyo inawezekana mtu akatumia nyota ya mtu. Mtu ukaendelea kufifia, ukaendelea kuharibikiwa, ukawa mgonjwa. Yale magonjwa alionayo mtu yanaweza kuwa ni kwa sababu nyota zote zimechukuliwa, ili sasa waweze kutumia nyota yako vizuri, wamekuletea magonjwa ili ufe. Usisome shule, usahau darasani, uwe na umaskini, ukose biashara, ukose mtu wa kuhurumia. Unajua nikwambie, hata ile tu kwamba hakuna mtu anayekupenda, it is enough to depress you. Hata ile hali tu kwamba hakuna anayekupenda inatosha kukuua. Yaani kwamba tu hakuna mtu anayekupenda, uko vile vile tu, yani inatosha kukuua. Hebu naomba useme maneno haya. Sema katika jina la Yesu. Sema kwa ujasiri, katika jina la Yesu. Nataka nyota yangu leo. Sema nataka nyota yangu leo. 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 Sasa unisikilize. Leo ni siku ya maajabu makuu. Wewe mwenyewe unatakiwa utambue ni eneo gani la maisha yako ambalo umekuwa ukipambana sana. Lile eneo la maisha yako ambayo wewe umekuwa ukipambana sana ndilo eneo ambalo nyota yako imechukuliwa. Let me tell you something. What is grace? Kwenye Biblia kila nyaraka za mtume zilipokuwa zinamalizika, Anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe pamoja nanyi. Neema. Neema maana yake ni uwezesho wa kimungu wa kutenda yasiyotendeka kwa akili au kwa njia za kawaida. Kwa hiyo mtu unapokuwa na nyota fulani, kunakuwa na uwezesho wa kimungu juu yako wa kupata kitu kupitia nyota ulionayo ambayo usingeipata kwa namna ya kawaida. Kunakuwa na uwezo wa kiungu wa kuzungumza na mtu ambaye kwa akili ya kawaida usingezungumza naye. Kunakuwa na uwezo wa kiungu wa kupata kufanya biashara ambayo kwa akili yako usingefanya. Hiyo ndio inaitwa nyota. Mtu anachukua ule uwezo wa kiungu, alafu wewe unakuwa kichaa, unakuwa na magonjwa, unakuwa na laana, unakuwa na matatizo, unakuwa na dhiki, unakataliwa na watu, hukubaliki na watu. Lakini wewe unawaza nina jambo la kawaida tu la kibiashara. Na siku hizi watu wameyatafutia matatizo maneno mazuri. Nina changamoto, kuna changamoto, na changamoto tu fulani fulani za maisha. Nchi yetu inapitia changamoto, sio changamoto, nyota haipo. Ukirudisha nyota tayari mambo yanakwenda vizuri. Hebu fumba macho yako sasa, tuanze operation maalum. Ninaomba kila mtu ajiandae vizuri, jiandae kupokea muujiza wako. Leo ni siku ya muujiza wako. Kila Jumapili, every Sunday is a day of your miracle. Every Sunday is a day of your transformation. Never again. Hakuna tena nyota yako itaibiwa na waganga wa kienyeji na wachawi. Hebu sema kwa damu ya mwana kondoo. Sema kwa sauti ya ujasiri, kwa damu ya mwana kondoo. Najitambulisha leo, mimi ni mwali wa moto. Najitambulisha leo, mimi ni silaha za Bwana za vita. Najitambulisha leo, mimi ni lungu la Bwana. Najitambulisha leo, mimi ni chumvi ya ulimwengu. Najitambulisha leo, mimi ni nuru ya ulimwengu. Najitambulisha leo, mimi ni boma la moto. Najitambulisha leo, mimi ni nguzo ya chuma. Najitambulisha leo, mimi ni nuru ya Bwana. Najitambulisha leo kwa damu ya mwana kondoo. Lete nyota yangu. Lete nyota yangu. Nataka nyota yake. Leta nyota yake. Nataka nyota yake. Leta nyota yake. Nyota ya uso, nyota ya kazi, nyota ya ndoa. Leta. Nataka nyota. Nyota ya miguu. Nyota ya miguu. Nyota ya kazi. Nyota ya safari. Nataka nyota. Na kuchinja kwa damu ya mwanakondoo.
Tutarudisha.
Umeiweka wapi?
Nyota yake tuliivurugia ndoa yake kwa tuko baharini, tutairudisha.
Nani aliyeichukua?
Ni mizimu ya babu yake.
Wapi? Wapi wanakaa mizimu hao?
Wapo baharini.
Sehemu gani? Babu yake anakaa wapi?
Yuko baharini.
Babu yake ni nani?
Alifanya maagano na sisi, si ndio tulikaa humu toka anazaliwa, ndio sisi tulimwambia asiolewe.